Wakati mwingine nimeona wamama kwa sehemu kubwa wakishindwa kuheshimu nafasi yao, wakishindwa kuuheshimu uumbaji wao, kuutunza uumbaji wao, kuutetea uumbaji wao. Hiyo ni bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana kabisa, ni bahati mbaya sana kwamba anashindwa kuhifadhi nafasi yake na kujua kwamba nimetengenezwa kwa thamani na mimi ni expensive, natakiwa pia niishi kwa viwango hivyo, sio chini ya viwango hivyo. Na Mungu akupe neema ndani mwako iumbike hali ya kujua kwamba mimi ni wa thamani na sitakiwi kuishi kwenye viwango rahisi rahisi, natakiwa niishi kwenye viwango vya juu kwa kadiri Mungu alivyonikusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu na atukuzwe kabisa. Ufike mahali uelewe kwamba mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani na mimi naweza. Tena Mungu amenitengeneza kwa makusudi, na hiyo ni kitu muhimu sana. Ukielewa hivyo itakusaidia katika kuenenda kwako.